Kumaliza mwaka lazima ulale club. Ili ukiona mwaka unaona unakuwa kama vile unatana yenyewe yani.
Ah.
Kapa, Papa, TV, TV, Kapa, Kapa, TV, TV.
Yeah. Kwa mara nyingine tena ni mimi Bojan Bin Ben, mtu mzima on the mic from Ga Power TV, na niko hapa kupiga story na sijui hata nianzie kwa jina gani, ila mtamfahamu wenyewe wasee wazee. Huyo hapa mwamba huyo. Oh, ni aje mzee baba?
Mimi niko poa, nashukuru Mwenyezi Mungu, tumetani mwaka ndo hivi. Unavyoiona mwanangu, ndo kawaida yenyewe.
Happy New Year bwana.
Thank you for two.
Yeah, thank you pia. Lakini umeupiga mwingi sana mwaka 2022 mzee wangu.
Nimelala club ndo macho kwa hivi hivi.
Umelala club.
Yeah.
Sasa imekuwaje hadi ulale club?
Kumaliza mwaka lazima ulale club. Ili ukiona mwaka unaona unakuwa kama vile unatana yenyewe yani.
Kwa hiyo kumaliza mwaka lazima ulale club.
Yeah, hii inategemeana na watu lakini.
Inategemeana na watu eh. Kweli.
Mimi asili zangu nakuwaga hivyo, maana mimi nimelelewa kwenye mikono wakina kina na wakina Zamamba. Kuburudika kwetu sio.
Zamamba?
Yeah, ule
Zamamba ndo nani?
Kiza Omari Basoma. Wengine wamjua kwa jina hilo. Lakini kwa Zamamba wanajua.
Wanajua kweli.
Yeah.
Poa, turudi on point. 2014 sijakosea, 2013 hivi ulikuwa mwigizaji. Na mpaka sasa hatujaona igizo nyingine umeitoa, imekuwaje? Na mpaka sasa umekwamia wapi?
Malengo yangu hakuna director anaweza kunidirect.
Hakuna.
Mimi
Mbona mimi naweza tu mwanangu.
unaweza kuweza kwa, lakini hakuna director anaweza kuni yani kudirect. Unajua mimi nachezaga movie zote. Mtoto alizaliwa, sawa? Mchana. Si ndio hivyo lakini.
Ndio, ndio.
Kama sijakosea. Sawa, mtoto anazaliwa mpaka anakuwa. Wale watu hawajalala hata kitanda hata kimoja.
Kimoja.
So kimwana bochwa bila.
Sasa mbona umeshanipeleka mbali sasa na tumeongelea mambo ya movie.
Hapo ndo weko wenyewe. Sawa. Ukianza kushoot movie, ndo maana nawaambiaga watu, mimi na uwezo wa kufanya ile vitu. Director kidogo anaanza kunigusa Nathan.
Nathan, eh?
Anza kunigusa.
Nathan anafanya vizuri. Sasa mbona hujahusika kwenye sini yoyote ile kwenye movie zote ambazo unazotoa sasa hivi?
Sema mwanangu nilikuwa naenda pale alafu nilipiga mwingi mkichwa.
Umeipiga mwingi.
Yeah. Alafu nikienda pale mwenyewe naharibu mwanangu.
Unaharibu.
Hapo napewa sina alafu nafanya masaa 3 alafu na dakika 3. Mimi naongeza mwanangu.
Unaongeza.
Naongeza 0 kule.
Au sawa. Turudi kwanza kwenye hili ambalo linafanyika hapa mchini Georgia. Sasa hivi wewe uko Georgia. Hivi una uhakika ni yupi ambaye atapita kwenye hii uchaguzi ambao unakuja kutokea hapo siku za usoni?
Hiyo swala hilo. Mwanangu. Si TV nende wani lakini.
Au sijali vya TV, kwani vipi mwanangu? Si mambo mengine yanaongelewa kule wanasema tu. Kwa hiyo unahisi ni Bazile au ni mzee Isaac?
Hilo mimi sina kuongea lakini najua mtu anaangalia kwanza vitu ambavyo vifanyiwe sawa. Upande wa Bazili mimi siwezi jikosti sana.
Ndio.
Sawa. Au kwenda kumlaumu sana. Kwa sababu nikuta mama ano wewe vile mbona. Hicho kipindi kama hicho. Na wakafanya kwao akaishi. Sawa. Baba anasemaga hivi kama kuna neno na ngali mtoto usiongee. Sawa.
Ndio.
Maana kuna watu ambao wanakujua kuliko hata hivyo.
Ndio, ndio.
Samia kwa niaba yangu, kwa maoni yangu niseme hivyo, sio kwa niaba. Maoni yangu mimi nasema hivi. Atakayepita pale mwache yule yule afanya nani?
Ni yupi huyo?
Achokoze mambo Bazile.
Bazile ndo atapita eh?
Sawa, nunua basi mbona.
Kwa neno moja kwa Bazile washabiki wote bana, maana naona wazee hapa wamemkubali au sio? Kwa hiyo unasema Bazile lazima apite.
Ya mimi siko upande wa mtu kiukweli. Ila
Huko upande wa mtu. Ila Bazile lazima apite.
Najua maslahi atufanyiaga. Cha kwanza ule ndugu yangu anisomesha.
Mimi mwenyewe ni ndugu yangu.
Anisomesha mimi. Sasa ukianza kuniambia eti Isaac, Isaac, Isaac. Hivyo ni vingine bro.
Mimi sijakwambia Isaac, nimeuliza tu.
Yo, kuna vitu ambavyo maisha usiwahi kugombana na mtu kwa sababu umefanikiwa, kwa sababu unajua.
Ndio. Ndio.
Sawa. Mimi mama yangu kipindi kama mtoto alikuwa ananiambia hivi, kwa mama mwanangu utakuwa mwanaume tu. Sawa. Yeah. Mimi nilikuwa napambana sana bro.
Ndio.
Kama kuna watu ambao mimi sikutoka nje ya topics yako. Kama nilikuwa natoka nje, naenda kufanya kazi Mampanda, ndio wale watoto. Sawa. Natukano napigwa. Nafanya sasa sema nini? Sasa nikiwaacha wale watakufa bro.
Yeah.
Na
Ila turudi kwanza kwenye point ya hapa hapa Georgia, kama nilivyosema. Kuna mambo mengi sana yanafanyika sasa hivi hapa Georgia, wanaongeleana ovyo ovyo ovyo. Kwa upande wako wewe unayachukuliaje? Ila uwajibu kwa lugha ya Kibembe maana wakuelewe vizuri.
sawa, bale bato na kila mtu na kimalenga. Tofauti ni mimi ufikiria ini. Sawa. Ebo kama mtumia bibyo vile byabo. Sawa. Bana tumia bibyo, bana tumia ibaya kane baite. Nto akili tana tumia bibyo. Mbona ni kyosola? Walungwa na lufungwa joja.
Mbobe.
Washungwa na ngila jela. Chao oba sawa. Mpaka ana akili ni mwenyewe ako jongo.
Akojongo.
Ana utana nani? Nina mbona nalewa nini kyosola. Shiko chima. Ila shiko vuta kwanga. Mwandishi. Mimi navuta vile vitu afu nafanya nini? Nikyobele sawa nayulala.
Ndio.
Nde bya utana. Mwanengo matakio kama chwa.
Akiwa nuna ya. Ila kuna jambo moja wanasema eti Msengelwa bana anaumiza watu vichwa hapa Georgia.
Mandonga.
Ndiye ndo Mandonga mtukazi, mwamba huyo hapa ndo anajiita kwa sasa hivi. Mwamba huyo hapa. So una nini la kumwambia? Maana jamaa amekuwa msumbufu sana sasa hivi.
Anasahau tu kazi yake inafanya.
Mtaje huyo nani?
Ajijue kwanza.
Nani huyo?
Msengelwa kama ni Msengelwa kama ndo. Yeye ndo mnaongea.
Mwambie, angalia kamera, mwambie. Msengeli umwambie akusikie.
Yake anafanya ana
Ah, sio ugomvi, wewe mwambie Msengelwa unachofanya hivi na hivi na uangalie kamera.
naweza kumwambia kitu kimoja.
Nani?
Msengelwa ajijue kwanza. Yeye ni nani? Kama wewe unafanya hivyo mtu mzima, mnataka ndo watu wazima eh? Hakuna walemavu bwana.
Ndio.
Mkichwa zenu bwana. Sasa mimi nilemavu ndo nimwambie. Kuna waga hivi.
Hapo umeshanichekesha. Wewe mlemavu ndio umemwambia.
Yeah, aache vile vile. Kama kuna shida yoyote labda familia nini, wakae chini waongee. Yeah, hiyo inaisha.
Maisha. Neno moja kwa wana Georgia wote.
Napenda sana state yangu na maana sikuhama hata mjomba alivyofika. Ashafika mara pili hapo toka aondoke. Nimwambie hapa nimezaliwa Thrift Town.
Umezaliwa wapi?
Thrift Town.
Pale hapo. Hii ni jambo ambalo siwezi nikakata serious. Drogba amesema eti amezaliwa Thrift Town Global Farmers.
Naweza kusema na kitu cha pili cha kuongezea.
Okay.
Namshukuru sana Kine bro.
Lakini ni baba lao.
Baba la Simba.
Simba.
Mweo. Unajua mimi sio kama wale wanaotoka hapo. Hawajui tabaki manyama to. Kama za mamba vile. Kama za mamba nikiongea, za mamba ni fresh.
Zamamba ni fresh.
Sema mwanangu ashatia maji mkichwa, kinu unatwanga maji yani. Sio unaelewa? Ana anakuwa na vitu ya kugombana si nani. Lakini hakuna kitu. Ile yote ni changamoto. That's balance of life.
Okay.
No.
So wapi neno ndio nataka wana Georgia mzima na Happy New Year kwao wote.
Mimi nawabariki wana Georgia wote. Na mwa wambesi.
Hiyo lugha ndio nahitaji.
Ndio lugha yetu hii.
Hiyo lugha. Waambie
Ijue kama mwa wambese batu bose na shina nyongo na tuna kosea akajele. Nolongosera na bonka chali ose. Mpaka nikiolewa na bosola. Na shishi emake.
Ndio.
Jo ela ni habits.
Alabali.
Abel alambochi.
Ya, niko na Bin Justin, alikuwa upande wako kipindi kile na ukasema eti niko na Bin Justin na nitamsupport. Hivyo basi tuambie neno moja kuhusiana na ngoma ya Bin Justin ambayo ameitoa hii jana.
Mimi Mimi nitaongea kitu kifupi lakini B Justin ni msanii na najua sawa. Unajua mwanzo unakuwa ngumu. Watu watakucheka, watakupiga. Hata mimi nilivyoanza comedian nilikuwa nakuja nyumbani toka shuleni kufraternity. Napigwa sana mjomba Abediel. Wewe unakataa shule ya Kifaransa, unataka Kiingereza, unaenda kumaigizo. Siku moja alikuja kuelewa kama nafanya nini yani. Sawa. Na nikamuelewa. Bin Justin sio mbaya sana. Ila jamaa akaze
Kazi buti.
akaze boti.
Kwa hiyo ujumbe wako bin Justin, ukaze buti.
Kwenye mziki na kwenye mambo ya dunia kuna sigisu nyingi sana. Watu wanarogana, watu sijui na nini, sijui na kuna wengine mpaka wanatia mpaka katikati yani wanaenda kule ambako si hatujui.
Ndio.
Lakini ukiwa mimi naombaga Mungu sawa. Mimi nakuwa naomba Mungu. Mimi nilikuwa Muislamu afu nikabadilisha.
Wewe ulikuwa Muislamu.
Zangu wa alaikum salaam wa barakatuh.
Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio, endelea.
Nilikuwa nafanya hivyo sana. Lakini nikuja kipindi nikaona dini ya kweli ni Kristo tu. Usiongee mambo ya dini kwa sababu nitakuwa siasa.
Ndio.
Yeah. Maisha yalikuwaga hivi. Mimi na B Justin yeye akifanya kazi sawa. Wa Diamond wanakuwa wanamtukana sana sana, sijui nani Mgonde sijui nani, yeye anatia mawe
Sana sana. Mawe juu ya mawe.
mawe juu ya mawe ili upite. Kama ukiangalia Diamond sasa hivi ni kama maji, ukikataa Diamond utamsikia Harmonize, chimbuko hilo. Ukisema Diamond tena Rayvanny yuko pale, utasema Mbosso yuko pale, utasema nani yuko pale, Zuchu, Lava Lava yuko pale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa huyu mtu utamkataa vipi yani?
Na kwa hiyo unamlinganisha Diamond na Bin Justin.
Kulinganisha ni kama compare, mimi compare something. Ni nani? Kila mtu ana uwezo wake na kama alivyozaliwa. Mungu hawezi kupa chote. Mimi nilikuwa mrefu lakini nikawa na mfupi.
Yeah. Back on point. Mwambie Bazile neno moja kama unampenda au kama umpendi, na mwambie Isaac neno moja kama unampenda au umpendi, hilo tu.
Mimi nawapenda wote.
Unawapenda wote.
Wote, hakuna
Taja kwa majina.
mwalimu.
Najua sometimes mimi huwa sipendagi sana umbea, lakini nikija kuongea na mtu bora nimwambie ukweli. Waambie neno.
Sawa. Bazile nakupenda. Shout out mwanangu Bazile, mwalimu wangu ana.
Amefanya vizuri.
Alifanya
Mwaka 2020 amenunua vani.
sijui hiyo vani ya kitu ambacho mimi
Amenunua helicopter. Nimesikia amenunua na helicopter.
sasa mimi nakuwa najiuliza.
Anagawa vyakula bure.
Bano Bulaya. Bano kuchona sera benchina bano o ani o impress ntwana. Kuimpress mwanadamu. Kwamba eti bashenga balabala nchalo ngwale ose. Sela ebeno mpaka mulwanile. Toni kukola ntamana.
Ini shimondo tendi iyo.
Wala ntona balabala. Ibe no tuni bone akesera ni bwine. Ideolojia anta ni bwino moyengela balabala ngela bilalo. Takola tanto tao man muyakana ushiko uba. Without knowing everything. Your mind is crazy. Wewe ukipata ongea kipata ana ofisi. Baba na hao wote wenyewe wabunge kama watu wabunge.
Amsenge lako na ofisi.
Ofisi kwake mnyumba kwa.
Si ni ofisi. Na amesema eti Bazila anataka mnunulie meza ya dola 1200.
Ndio nimesikia kwa kuna.
So unajua sisi waandishi tunapata mahabari mengi mengi sana.
Sawa, lakini kitu kimoja ni hiki. Unajua una square the mind of the kids. Una reduce au wanajua hivyo. Unapotosha Kiswahili. Sawa. Hakuna mtu pale ana hela. Sawa.
Kuna.
Watu kama mapesa
Mimi mapara.
Imagine. So unaweza kumpa una ofisi.
Anayo.
Ungetoa mono chicken.
Ama tumio chicken.
Mwache ujinga bro.
Chicken yeye kwa.
Acha kusquare.
O chicken hivi.
Del farm.
Tumio fedha kwa.
Motanana kawa kama
Ibenyu.
Bobo somo ya.
Drogba bana. Amwachi mtu wazi. Oya, neno la mwisho, wape salamu, wape salamu, neno la mwisho. Please. Neno.
Thank for all they come to this interview and been watching this TV Got Power. We're still underground, but I hope we're gonna be left out a little bit, yeah.
We're gonna be, yeah. I appreciate.
Na usiache kusubscribe, usiache kucomment, kushare. Hata pia na kutuma wimbo wako tu tunakusupport mwanangu.
Yeah.
Power yetu sote kama Wasafi TV.
Yetu. Yeah. I hope you guys mko fresh mpaka muda huu, na nilikuwa na Drogba Mashine, mzee wa trending zake na somo mwingine, na tulipiga naye story nyingi sana na amefunguka mengi kibao kuhusiana na vitu kadhaa wa kadha, ila mtakuja kuvisikia vingine vyote hapo kesho. Sio? Mimi ni Bojan Bin Ben on the mic. Behind the camera nilikuwa na mzee wangu yule yule ambaye nilikuwa na
Sawa wangu. Ule nani shingeni.
sasa ya ushingendo na interview inaenda naje? Poa, niko na mdogo wangu hapa Drogba basi. Basi poa.
Wewe ni tetu wewe.
Mwambie Msengelwa ajeshi.
Ah, mimi siwezi ongea najua.
Anaogopa mwamba. Msengelwa sasa hivi anaitwa mwamba. Eti Mandonga mtukazi, si ndio?
Ah, sijui hivyo nimesikia sikia tu mwanangu. So baridi ya huku mwanangu, mimi sitembea yani.
Oh, basi poa. Oya guys, see you next time. Ila Msengelwa acha domo mzee wangu. Drogba amesema usigombanishe watu, sio?